Hilo halikubaliki. Naisema hii dhahiri kwa moyo, hilo halikubaliki. Kifo cha Magufuli kichunguzwe. Hatuwezi tukaliacha hili swala linapita hivi hivi.
Maswali mengi miongoni mwa Watanzania, lakini hata wasio Watanzania, ni juu ya je, ni kweli Captain Tesha ni kapteni halali wa jeshi la wananchi JWTZ? Hii ni kutokana na sintofahamu kubwa iliyoibuka leo ambapo kapteni huyo ameonekana akiongea kwa muda mrefu, zaidi ya lisaa na dakika 20 na kitu, akiongea mambo mazito ya kitaifa kuhusiana na hali ya serikali inavyoongoza nchi, uchaguzi, hali ya haki za binadamu, watu kujilimbukizia mali, rushwa, ufisadi na mambo mengi ya kitaifa, huku akitaka kwamba mkuu wa majeshi yani CDF aweze kuchukua nchi na kutoa serikali madarakani, then apange vizuri mfumo wa uchaguzi ili vyama vingine viweze kushiriki na apatikane kiongozi ambaye atakuwa amechaguliwa na kupigiwa kura na wananchi. Sasa baada ya video hiyo kuweza kuibuka na kuleta sintofahamu kubwa, watu wengi wanataka kujua, je, kweli huyu ni kapteni ama ni mtu ambaye amefanya tofauti? Sasa Mseto Media tuko hapa kukuletea ambacho tumekipata baada ya utafiti wetu juu ya Kapteni Tesha. Taarifa za ndani toka kwenye vyanzo vya ndani vya wanaharakati waliofuatilia kwa ndani kabisa kufuatia kwenye jeshi la wananchi ni kwamba imethibitishwa kwamba huyu ni kapteni halali wa jeshi, ambapo anaitwa Kapteni John Charles Tesha, ni mwanajeshi halali wa anga. Tumepata intake slip yake, intake namba 58, mkufunzi SAC Air Force tokea Julai 2022, ambapo jina lake kamili linajulikana kama John Charles Tesha, JC Tesha. Hiyo ndio jina ambayo inakuwa pale kwenye gwanda zake, JC Tesha. Renki ni kapteni, intake number 58 2014, force number ni P 13 35 3. Taarifa za Julai 22, 2025 zinathibitisha Tesha bado ni active A1, ni mkufunzi wa zana za anga za kivita katika shule ya kijeshi ya anga SAC, ama unaweza kusema SAK Air Wing ndani ya Air Force. Hii ndo taarifa juu ya wale ambao walitaka kujua, je, huyu ni captain wa jeshi kweli ama ni mtu tu ambaye amejitokeza na kuweza kuongea, kwa sababu tayari kwenye mitandao ya kijamii wapo watu ambao wanasema kwa aina nyingine hawajapenda alichokiongea. Wameanza kusema kwamba huyu labda akatumwa na chama cha siasa aweze kuongea aliyoongea. Wengine wamesema labda akatafuta uniform na kuvaa na kuweza kuongea aliyoongea, lakini kwa taarifa ambazo tumefuatilia mpaka sasa, huyu bwana Tesha ni captain wa jeshi, intake number 58 2014. Jina lake kamili ni John Charles Tesha, JC Tesha, force number P 13 35 3, na taarifa zake zinathibitisha kwamba Tesha bado ni active A1. Taarifa nyingine zinasema kwamba yeye ni captain, hivyo nyuma yake tayari anaongoza kikosi kikubwa cha jeshi la wananchi JWTZ.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.